Ulitegemea kuona mabadiliko ni haya tu, hawa wachezaji watatu tu, kwa sababu Yanga mostly ni kama ilirudi vile vile, especially kwenye maeneo mengi sana. Center back walibaki wale wale, kwenye kiungo Khalid Aucho, Maxi pia alikuwepo. Kwenye eneo la kushambulia ndo nafikiri aliongezeka tu Prince Dube.
Ya, mabadiliko haya mabadiliko ambayo yamefanyika, mimi nimeangalia dakika 10 tu za kwanza nikajua kwa nini yamefanyika haya mabadiliko, kwa sababu unajua Fadlu aliongea kitu kizuri sana, ingawa watu nafikiri hawakumuelewa kwamba sisi nafahamu Yanga lakini wao hatufahamu sisi, kwa sababu wachezaji wao wengi wa Simba ni wachezaji wapya. Alafu kiufundi mtu hujapata chance ya kuwatazama sana yani, kwa vitu kila profile ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Yanga walianzisha kikosi cha kwenda kupambana na timu ambayo hawajawahi kuiona. Why Duke Abuya, why Max kwenye midfield na Khalid Aucho? Ni kwa sababu kuna kitu kinasumbuaga Simba maisha yao yote hapa katika hizi siku za karibuni hapa. Anazungumza sana Alex kama wimbo wa taifa. Issue ya turnover inasumbuaga sana Simba. Sasa kwa nini wameanza wale? Walijua Simba mechi yao ya tamasha walikuwa na spidi sana kwenye final third ya mpinzani, yani katikati ya uwanja kuelekea mbele wanakuwa na spidi, na hiyo ni kwa sababu wana watu kama kina Mutale wana hiyo kasi, kina Ahoua wana hiyo kasi, wanajua kuna mtu kama Kibu yupo ana hiyo kasi. Kwa hiyo Yanga walijua kabisa unapokuwa na Pacome, unapokuwa na Azizi, unapokuwa na Prince, manake hawa ni wachezaji ambao kiufundi wanataka kujamiana kwa ushirikiano ili kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukipokwa mpira hiyo ni hatari, kwa sababu Azizi hana hiyo kasi ya kurudi kuja kukaba, Pacome hana hiyo kasi ya kurudi kuja kukaba, na sio wachezaji ambao wenye mbinu za kiufundi za ukabaji. Kwa hiyo unapokuwa na Max, unapokuwa na Duke Abuya, wanaweza kasua zuri kwenye kukaba zaidi, lakini wanaongeza namba haraka ya kurudi nyuma kuongezeka katika eneo la midfield. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho alichokuwa nakitegemea kwamba unaweza kuanza na Mudathiri, lakini spidi ya Mudathiri haiwezi ikakupa ule uharaka kuweza kuwawahi wakina nani, wakina Mutale. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuanza na Duke Abuya, na ndio maana Yanga kuna muda wamepoteza sana mipira mingi mbele pale, lakini haikuwa na madhara kwao kwa sababu bado kuna wachezaji ambao walikuwa na tabia za kushambulia pia wanaongezeka pia katika eneo la kujilinda. Yaani kama mechi ile jana wangecheza bila Duke Abuya na Max ama mmoja wao angepungua, automatically tungeweza kumuona Khalid Aucho angeteseka sana kutokana na kasi za wachezaji wa Simba ambao wanakuja wengi. Kwa maana yake kuwa na hao walikuwa wanamlinda Khalid Aucho, lakini pia kwenye faidisha ya klabu ya Yanga mabeki wake wale Jobu na Baka wasichomoke zaidi kuisaidia midfield. Kwa hiyo namba yao ya walinzi ikawa kubwa, ndio maana muda wote Mukwala kila anapokwenda tayari ana mtu, kitu ambacho kinatengeneza msaada kwamba ile eneo la kujilinda la Yanga linakuwa lipo katika usahihi muda wote.
TV3, TV3.